Hapa. Nakuja sasa hivi hapa. Usiwe na wasiwasi.
Mume wangu. Mume wangu.
Ukijinyea shauri yako, mimi sina dhambi. Bado mbwa wako sasa.
Mganga Kipua, mimi nimekuja, naomba tuache tofauti zetu. Sasa hivi tuwe kitu hiki kimoja. Hapa kijijini kwetu kaingia baba mmoja anajiita Kigobola. Huyu Kigobola kaja kutuvurugia mambo yetu yote. Sio kwetu tu, hata wewe. Sasa hivi anatibu watu bure kabisa. Na wewe mwenzangu umeshazoea kukingeta nyama za kuku kama umezifuga wewe. Utapata wapi tena zingine?
Hilo unaloizungumza ni la muhimu sana. Na hizi habari za Kigobola mimi ninazo. Kwa sababu Kigobola amekuwa akiharibu sana biashara yangu. Yaani kwangu amekuwa adui mkubwa sana kwangu. Kwa sababu haiwezekani mimi natibu na hela, yeye anatibu watu bure. Alafu isitoshe Kigobola anatambua hii biashara ndio inaniweka mimi hapa. Sasa akianza tabia hizi za kutibu watu bure, mimi mtoto watu simtamkondesha. Kwa sababu nisikudanganye Mwashamu, ilifika hatua mimi nilikuwa kwa siku napata kuku watano kwa siku mimi nakula. Lakini kwa sasa hivi yule kuku mmoja kumpata imekuwa shida. Yaani mbaya zaidi, mke wangu sasa hivi anakula mlenda mgunda mwanzo mwisho.
Mganga Kipua, yaani mke wako uzuri wake wote ule anakula mlenda mgunda.
Wewe acha Mwashamu. Na hiko ndio kinachoniuma. Bora angekuwa anatibu na hela. Lakini tatizo anatibu bure. Kwa hiyo wateja wangu wote kafukuza, wapo kwake. Sasa kwa hili mimi sikubali.
Sasa mimi ninachosema kitu kimoja. Wewe na mimi tuungane kitu hiki kimoja pamoja na kasisi. Hapa kazi yetu itakwenda vizuri. Yaani tukishaungana watu hawa watatu, yule hata tuingia tena. Yaani hapo kazi imekwisha.
Hapo umeongea Bi Mwashamu. Hilo jambo loongea ni la muhimu sana. Kutokana na Kigobola katangaza vita juu yangu, kuniharibia biashara yangu, kwa sababu anataka nimkondeshe mtoto wa watu. Sasa kwa hili sikubali. Kuanzia sasa mimi na nyinyi tofauti hatuna.
Ndio.
Tuachane kabisa masuala ya nyuma. Sasa hivi kilichobaki tumwangamize Kigobola. Na Kigobola lazima ateketee katika hiki kijiji. Haiwezekani akatuharibia biashara yetu. Yaani limeniuma swala kuniharibia biashara yangu. Sasa Mwashamu, hilo niachie mimi. Mimi nimekubali mkono wa heri hapa. Nimekubali. Tuungane tumuteketeze Kigobola.
Yaani kiwe kitu kimoja.
Nimeisha.
Kisha unapanga vizuri haya magunia mbaazi, eh? Sawa? Ya. Na hayo magunia mahindi yapangeni vizuri. Hakikisha unapiga dawa. Hakuna mdudu wa kugusa huko. Ndio mzee Kasisi.
We Pablo,
Nikusubiri kama dakika 15 hivi.
maana subiri. Nasema Pablo, huo ni wakati wa mapambano. Nikisema wakati wa mapambano, wakati wa malumbano. Pablo, nimekupa misukule yangu mitatu, umenipa kaboboleka kukaleka bunduki, kameshindwa kufanya kazi kumuua huyu kunguru mzee kama. Sasa nakuuliza swali Pablo, unataka misukule au umeridhika na utajiri wako?
Mzee Kasisi, kuna mtu analizika na utajiri kweli? Hapana. Mimi bado naendelea kutaka utajiri. Sema nini? Hawa wabaya wako wananisumbua sana. Yaani wananisumbua vibaya sana yani.
Kwa sasa sikiliza, unataka utajiri, nakupa kazi.
Ndio. Ya, nipe.
Umeshindwa kumng'oa kambako, sasa kamalizie ndama.
Oh, mume wangu kuna nini tena? Kipindi.
Huyu amepigwa kombora kubwa sana na huu sio muda wa kuulizana. Nataka kwanza apate matibabu.
Ndama. Ndama. Unamaanisha Kigobora? Sawa. Huyu ni mtoto mdogo sana kwangu. Ni mtoto mdogo sana. Na hakikisha sio muda mrefu nitakupa majibu.
Nataka majibu.
Lazima nipambane naye. Na ahidi.
Manake sasa hapa huo ujinga huo. Wewe kufunga kunguru.
Hivi mamdogo Amina, kwa urembo wako huo wote na uzuri wako wote umebeba mimba ya mzee Kasisi?
Mwajuma, naomba tuheshimiane. Hivi kwa akili zangu mimi zote timamu, mimi nikaishi na mzee Kasisi?
Yaani utake usitake ndio ushabeba mimba ya mzee Kasisi. Uchawi raha. Raha yenyewe ndio hiyo.
Wewe nitakufanya kitu kibaya wewe.
Yaani ulichosikia ndio hicho hicho. Hata aibu alioni.
Kijana, kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Pablo. Lengo la madhumuni kukutana hapa ni kuhusu jambo la mama Kibwana. Sio unamfahamu?
Ndiyo, ninamfahamu. Kunani?
Nimesikia mmechukua mali zake alizochuma yeye na mume wake. Vipi, hamwezi kumpa mirathi hata robo?
Samahani mzee kama nitakukosea. Kwanza wewe ni nani na kwa nini unauliza mambo hayo?
Sawa.
Utanifahamu endapo utanijibu maswali yangu.
Siwezi kukujibu maswali yako pasipo kutambua vizuri. Labda nikwambie kitu mzee. Kama amekwambia Mama Kibwana, nenda ukamweleza aende kwenye vyombo vya sheria au kwenye baraza la mila. Ila kwa hili sina majibu ya namna yoyote ile. Full stop.
Ha?
Halima, pole sana shoga yangu kwa yaliyokupata, inaniuma sana. Kumbe tunakaa na wachawi humu ndani halafu hatujui. Na unaweza ukakaa na mtu ukajua uko na mtu, kumbe unakaa na adui.
Nashukuru sana Mama Kibwana, ila kwa hili lilotokea inanipa ugumu sana hata kumwamini mtu.
Hasa huyu Sandra ni mtu wa kumwogopa sana, kwa sababu anakaa na wale watu wabaya waliokufanya wewe mabaya.
Nashukuru sana Mama Kibwana kwa ushauri wako, lakini simwamini mtu yoyote hata alikuwa mbele yangu.
Shoga yangu, hata mimi uniamini?
Pole sana Kipini kwa yaliyokukuta. Hivi ilikuwaje?
Shangazi, mimi ninachokumbuka nilikutana na mzee Kasisi na akaniambia kwamba sisi tunalingia mzee Kama na mzee Kama hayupo, na nilipojaribu kupambana naye akanizidi nguvu, ndo nikadondoka chini na kupoteza fahamu, na kuja kushtuka ndo niko hapa nyumbani.
Da, pole sana. Ni kweli nilikuwa na mjomba wako Kigobora hapa nyumbani. Alistuka na akahisi kitu, ndipo alipokufuata na kurudi na wewe. Lakini mimi nimegundua kitu kimoja. Sasa hivi tuwe tunatembea wawili wawili, yaani ukitoka wewe mimi nipo nyuma, na nikitoka mimi wewe upo nyuma. Au unaonaje wewe?
Kweli kabisa. Yaani sasa hivi tuwe tunaenda dukani, tuwe tunaenda kisimani, mahali popote tuwe tunatembea hawa wawili wawili. Hii kutoka mmoja anaenda sio nzuri kabisa. Alafu unajua nini? Leo nimemisi kula samaki.
Nikajua unaongea nini.
Yaani samaki na nazi. Naonga na nazi na ubwabwa.
Kweli. Subiri, nimeamini watu wembamba ndio wanakula sana kushinda hata sisi wanene.
Sasa mimi nina wembamba gani?
Mzee Kasisi, mganga Kipua akaingia kwenye mtego wetu na sasa amekubaliana kushirikiana na sisi.
Amekubali kuingia kwenye 18 yetu. Mama ya. Unajua Mungu amtupe mja wake bwana. Katuletea huyu kidagala kimlonza ndobe. Si unajua dagala anamponza kambale. Chap! Kambale anajua mboga, kumbe kuna ndoano. Sasa sisi tunamtumia kama chambo sasa. Yeye ndo atakuwa sasa aende kwa gobogobo. Akaanze kwa gobogobo. Si unajua Kigobora kama sasa hivi amekuja na nguvu mpya. Sasa aende akapambana naye pap. Na sisi ndo tutajua wapi pa kuanzia. Akikwaluliwa kule sisi hatumo, tunajua tunajipanga upya. Na kama unavyojua huyu Kipua sisi bado hatuna uhakika naye, tuna ugomvi naye, na ugomvi wetu hauwezi kuisha, lakini sisi tunajifanya waungwana, tuko naye pamoja. Sisi tunamkubali aende tu pap, Sisi tutajua wapi pa kuanzia.
Ni kweli mkuu, kumbe bado nalikumbuka hilo. Yaani yule tumfanye kama tunampenda, lakini bado atakuwa adui tu.
Mama yao, usichokijua siku zote wanasema sawa na usiku wa giza. Sasa yeye sisi tutaona nguvu zake, yesi ajui bwana. Basi mama, hilo limekwisha. Tajua sisi pa kumkamatia wapi, kama nguvu zake zinafanya kazi au hakuna kitu.
Yule kwetu sisi haingizi mguu, bado mdogo sana.
Basi limekwisha hilo mama.
Kwa kweli mama Kibwana, swala lako limekuwa gumu sana. Ya, limekuwa gumu sana.
Kivipi?
Nimemfuata shemeji yako, nimezungumza naye kama vile ulivyokuwa umeniagiza, lakini maelezo aliyonieleza, wametangaza vita.
Pablo, unamaanisha nini?
Wamesema nenda kokote kokote kule nenda, lakini hautapata sehemu ya mirathi yako ya mali uliyochuma na mume wako. Wamekataa kata kata.
Kwa hiyo wameamua kutangaza vita na mimi.
Hapana, hamaanishi hivyo, lakini mimi nitakusaidia.
Asante Mungu. Asante Pablo.
Nitakusaidia.
Utanisaidia?
Yeah, nitakusaidia.
Mke wangu,
Abe mume wangu.
hivi una muda gani hujala kuku?
Yaani mume wangu na muda mrefu sijala kuku.
Sasa mimi kuna jambo nataka tuzungumze.
Ndio.
Unajua mke wangu, sasa hivi tunguli zangu zinakojolewa na mijusi pamoja na panya kusotea. Na mpaka tunguli zinakojolewa na mijusi pamoja na panya kusotea kwa sababu hazifanyi kazi. Sasa kwa nini tunguli hazifanyi kazi? Kwa sababu ya kidudu mtu kilichoingia hapa. Na kidudu mtu chenyewe ni Kigobora. Kwa sababu Kigobora toka aanze kuwatibu watu hapa kijijini, wateja kwangu wamekuwa hamna kabisa. Na wewe unafahamu mke wangu, sisi tulikuwa tuna wateja hapa, walikuwa wanajaa hapa. Lakini sasa hivi imekuwa tofauti kabisa. Kuna kipindi ilikuwa sisi mteja akija kwetu tunakumbuka mwenyewe, lazima tumwagizishie kuku au tumwagizishie mbuzi. Sasa hivi au kuku hatuli au mbuzi hatuli. Sasa mke wangu, tutaishi hivi mpaka lini? Kwa sababu nimechoka kula matembele, nimechoka mimi mwenyewe matembele nimechoka kuyala. Sasa wewe je, mtoto mzuri, mimi nakuaje mke wangu?
Amna mume wangu, kuhusu leo hata usijali. Riziki anayetoa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hiyo naamini fungu letu lipo.
Kwa hili hapana. Kwa hili hata kama riziki mtoaji ni Mwenyezi Mungu, kwa hili hapana. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu anasema mtu ambaye anayekuharibia riziki huyo ni adui yako. Sasa sisi hatuli kuku, hatuli mbuzi, alafu leo tumchekee huyo mtu. Mimi kwa hili sikubali mke wangu. Sikubali kabisa.
Amna mume wangu, usiwe hivyo.
Mimi siwezi kukubali. Mimi kipua mimi nikose kula kuku, nikose kula mbuzi kwa sababu ya Kigobora. Hiyo kitu kigumu. Hapa nina jambo nitalifanya tu. Siwezi kukubali.
Wewe naye utu umezidi, kama mwasilika. Hebu kawa kutulia basi.
Mimi sipendi bwana.
Usinitie aibu. Sawa mume wangu.
Hili mimi sikubali.
Usijali basi. Kaa. Huku tutakula. Wewe hata usijali mume wangu. Riziki yetu tu ipo.
Nini unamtafuta mtu asiyokuwa na hatia na asiyokuwa na kosa lolote? Hizo nguvu unazitumia, kwa nini usimuokoe ndugu yako aliyekuwa msukule?
Sina ndugu alikuwa msukule, bali nimetumwa kukuangamiza wewe kwa sababu unaharibu mipango ya watu.
Ndio unachokifahamu. Sasa piga risasi yako.
Eh?
Wengi wakiwaua ndugu zao ili wapate mali zao, hawajui mbele yao itakuwaje. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui watarudi kwako. Baba, waone waja wako hichi wanachokifanya, hawajui kesho yao watakuja kwako. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri. Hao ndo wabaya, hawatizami upande wa pili, wana roho mbaya, kila kukicha wanawaza ukafiri.